Ya waheshimiwa madiwani, nichukue fursa hii ya kulishukuru baraza la madiwani la jiji letu la Dar es Salaam kwa kuweza kusimamia halmashauri yetu vizuri. Kwa takwimu ambazo amezitoa waziri wa TAMISEMI kakaangu Bashungwa, jiji letu la Dar es Salaam limeongoza Tanzania kwa kukusanya mapato mengi takriban bilioni 75.3. Bajeti yetu ya mwaka wa fedha wa 21/22 tuliweka malengo ya kukusanya takriban bilioni 69.6. Lakini namshukuru Mungu kutokana na ushirikiano mkubwa wa waheshimiwa madiwani pamoja na watumishi wetu tumeweza kuvuka lengo na kukusanya takriban bilioni 75.5. Kwa hiyo malengo yetu ya mwaka 2022 na 23 tuzidi hapo. Kwa hiyo kipekee nimpongeze sana mkurugenzi wa jiji pamoja na management yake na watumishi wote wa jiji kwa kazi nzuri ambao walioifanya hadi kufikia lengo hili. Lakini sio mchoyo wa fadhila pasipo kushukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kakangu Amos Makalla ambao wao ndio wasimamizi wa halmashauri yetu, lakini vile vile mkuu wa wilaya ya Ilala kakangu Ludigija ambaye naye vile ni msimamizi wa halmashauri. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kukishukuru Chama cha Mapinduzi ambao wao ndio wasimamizi wakubwa wa ilani ambao mapato haya tunakusanya, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kwamba ni lazima tuhakikishe tunaenda kutatua kero za wananchi. Siri ya mafanikio kubwa hadi tunafikia stage hii ya kuvuka lengo kutoka bilioni 69 hadi bilioni 75 ni ushirikiano uliokuwepo kati ya watendaji wa jiji na waheshimiwa madiwani, tunacheza teamwork. Lakini vile vile ushirikiano huo unatokana na ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na Chama cha Mapinduzi ambao kila wakati wanafuatilia hii ilani. Ndio mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyafikia kutokana na ile solidarity ambayo tumeijenga. Lakini la pili, mikakati ambayo tulikopo nayo ni kuhakikisha tunaongeza vyanzo vipya vya mapato na vile vile kubana matumizi na kuelekeza katika kutatua lengo, kutatua kero za wananchi. Na kwa mfano tarehe 8 au tarehe 10 tunategemea kuyazindua mabucha ya kisasa pale Vingunguti. Hichi sasa kitakuwa ni chanzo kipya cha mapato. Kwa hiyo nina matumaini kabisa mwaka ujao wa fedha kakangu Bashungwa hatazungumzia tena jiji la Dar es Salaam kwenye bilioni 75. Tutakwenda zaidi ya hapo kwa malengo ambayo tulojiwekea. Na juzi Mheshimiwa Rais Samia alivyotwita Ikulu alitusisitiza tukusanye mapato lakini tujibane kwenye matumizi, lakini vile vile katika mapato yale tuhakikishe tunatatua kero za wananchi. Lakini katika mwaka wetu huu wa fedha tumetenga takriban bilioni 5.8 kwa ajili ya kuwapa TARURA ili kutengeneza barabara zetu ambazo zipo ndani ya jiji na barabara ambazo zilizokuwa korofi. Na katika bajeti yetu ambayo imeishia muda si mrefu tulijenga vituo vya afya takriban 4, na bajeti ambayo tunaianza huu mwaka wa fedha tunajenga vituo vya afya takribani 3. Bi maana tutakuwa na vituo vya afya takribani 7, na hivi vyote ni mapato ya ndani ya halmashauri. Lakini katika bajeti hii yetu tumetenga zaidi ya bilioni 2 kujenga soko la kisasa la Ilala Boma, ambalo hili sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alituelekeza tutenge fedha kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo hususan wa machinga. Kwa soko ile tutaliboresha, litakuwa la ghorofa 2, bi maana wafanyabiashara wote watakuwa maeneo yale na maeneo yatakuwa yako mazuri. Lakini kipekee nichukue fursa hii ya kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Tumepokea takriban milioni 884. Fedha hizi pamoja na fedha hizi ni kwa ajili ya kuboresha bustani zetu. Kwa mfano hapa Mnazi Mmoja, kuna bustani ambayo wananchi wanakaa, lakini hivi sasa itakuwa sasa ni sehemu ambayo ya kuvutia sana. Lakini katika fedha hizo ameelekeza tutaweka nyasi katika eneo la Buguruni. Kuna mto ambao tunaujenga kule maeneo ya Buguruni Ghana, kwa pale tunajenga. Lakini vile vile katika daraja la Zimbili kutakuwa na uwanja wa michezo, lakini vile vile kutakuwa na sehemu za kupumzikia watu. Lakini ukienda kwenye stendi ya Kinyerezi, katika fedha hizi hizi Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuweke nyasi kwa ajili ya wananchi kupumzikia. Lakini vile vile katika daraja lile la Namera katika kingo za pembeni kutakuwa na nyasi kutokana na hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kututengea. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kitendo chake cha kupendezesha mji wa Dar es Salaam, ambapo utakuwa sasa ni mji wenye kuvutia. Na hivi ninavyozungumza mkandarasi Siso yuko site ambapo na ujenzi unaendelea. Lakini katika makusanyo yote ambayo tunakusanya haya, ni lazima nitoe wito kwa wananchi kumsapoti sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kujitokeza kwa wingi tarehe 23.
Mwezi wa 8 katika kuhakikisha tunahesabiwa wananchi wote, kwa sababu tukishahesabiwa ina maana fedha hizi ambazo tunazokusanya ndizo zitakazokuja kusaidia kutatua kero mbalimbali za wananchi.